Bongo Trendy TV.
Yes, of course, leo niko maeneo ya Kinondoni. Kuna wana bwana na Kinondoni yao, yani kuzia majina yao Emba Boshin kwenye motion, kuwa milionea hauwezi ukamkosa. Niko right eh?
Alright kabisa.
Mwezi mwingi.
Unyama mwingi.
Upo na crew yako ya muda wote ambayo inasababisha.
Kuna wanangu ni si unajua nikiwa na wanangu nakopo nipo kama na jeshi vile. Big time.
Project ziko nyingi. Nimefanya project na kina Billnass, by the way, katika nyimbo ya Billnass tulikuona ile nyimbo yake mpya. Mzee baba, connection yako na Billnass iko vipi?
Billnass unajua ni homeboy. Kinondoni tunaishi wote yani. Anytime tupo wote maskani nini nini home sehemu nyingi. Kwa hiyo sasa ni kitu ambacho tukishataka kujumuika kwenye kazi inakuwa hamna ugumu wa kwenye upatikanaji.
Moja tu.
Yani tunaweza tukawa tuko hapo hapo wenyewe tukabuni kazi hapo hapo. So simu moja wala mbili. Yani hapo hapo.
Kama nikiangalia wanao wakina Nyandutozi, wakina Baisa, wakina Langa, by the way, back in back, ni wote wanachana. Ile crew ya washikaji zako kuwa wanachana ni kwamba ilikufanya na wewe useme yes of course kwamba na mimi inabidi nipush hata kama brother nao wamepoa fulani, lazima mimi niendelee ku keep it busy.
Ujue nini nikwambie? Ujue mtu the way unakuwa kuna itikadi unakopi. Ujue unapokopi zile itikadi unaenda nazo unaenda nazo hadi na wewe sasa unafikia hatua naye ya kutupa mawe hata kama machizi wengine kama wamerudi nyuma, lakini mimi siamini kama watu wamerudi nyuma. Watu wapo chimbo tu wanaandaa project nini. Yani kila kitu kipo right. Yeah.
Stories ziko nyingi. Sometimes back in the days watu walikuwa wanachafua jina la Kinondoni. Mtu ukisema mwanaume kwa Kinondoni bwana, ukaenda sema na mimi mwanaume Kinondoni ni kama jao hivi eh. Ile ilikuwa inakata vipi ile Emba?
Sasa ujue nikwambie hapo kuna matabaka ujue. Ujue sehemu yoyote sio Kinondoni tu. Yaani mimi naamini sehemu yoyote kuna kila changamoto. Sio umeelewa? Kuna watu wa tofauti tofauti, kuna kundi hili, kuna kundi hili. Kwa hiyo sasa vitu kama hivyo watu wanavyoviongelea, kweli kuna wao watu wapo, ila ni watu wa Kinondoni wengi ni watu wanaojielewa kama vijana wapambanaji hivyo, yani hamna sijui, ila ni matabaka. Yani mimi nataka nikuweke sawa kidogo, maana unaweza sema sijui Kinondoni vijana nini. No, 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 no. Yani hapo ni matabaka tu.
Kuna story ambazo zipo kwamba Emba Boshen ni mtata kweli kweli, yani ukizingua na kuzingua. Maana tuliona baadhi ya clip ukimzingua msanii fulani hivi bwana Harmorapa, watu wakakujaji kwamba Emba hataki masiara, ukimzingua yeye hana kitu kidogo kwamba mnazinguana.
Ujue mwanangu ilivyo, mtu yeyote yule ukimzingua ujue na yeye lazima atakuzingua. Ila mimi siamini kama mtu usipomzingua anaweza akareact na kitu chochote. Mimi naamini hivyo. Lakini hamna mtu mtata, hamna nini. Ila inakuwaga ni zile miayusho tu ambayo inaweza ikatokea ukareact kidogo, ukaweka sawa. Yaani kuweka sawa tu sio kama utata, hamna. Big time blood.
Nakubali.
Oh.
Kwa hiyo ile imani ambayo sisi tuliaminisha kwamba Emba ni mkorofi, Emba ni mtata, tuifute nowadays.
Yaani haipo hivyo maana mimi wananijua mimi. Yaani watu wamekuja kujua kwa mimi na mambo hayo kwa sababu ya yule alizingua tu. Lakini watu wanaonijua mimi hamna miausho hiyo. Hata iweje mwanangu, hata iwe vipi, miausho hiyo haiwezi kutokea.
Kama kile ulichokifanya kilipelekea kuwa na respect na familia yako.
Yaani ujue nini? Ujue sema pia mimi nikwambie bro, hilo swala mimi nataka naona kama unataka kuniingiza afu sitaki kuanza kulizungumzia hilo swala kutokana ni vitu ambavyo tayari vishapita.
Wewe una umarekani mwingi, yani unyamwezi mwingi, au sio? Tuweke hivi. Sasa mwanao ndo tuseme kwamba anapenda maisha yale ya mtandaoni. Ukimwangalia baba alikuwa mtu mtandaoni, lakini mwanaharakati, ukimwangalia mama ndo vile vile. Utamruhusu mwanao pengine afanye kazi kama mamake back in the days kwa video vixen?
Ujue pia ujue nikwambie ile sijui kwa mwanamke video vixen ile sio kazi.
Taka.
Mimi siamini kama ile ni kazi. Ile ni ninakuwa ni yani sijui nikwambieje. Mimi siamini kama ile ni kazi. Alafu pia yani nakwambia siwezi mimi kumruhusu mwanangu. Yani mimi mwanangu nitakazia kitu ambacho nahisi yeye ni kitu anachokipenda yeye. Sijui umeelewa bro? Yani siwezi kukazia sehemu ambayo eti mimi ni mforce. Bwana kwa sababu mama yako anaimba na mimi naimba. No.
Nini tunaoa Emba?
Kuoa ujue mwanangu nikwambie, kuoa mimi naamini ni kutia baraka tu kwa Mwenyezi Mungu. Yaani kama ni yani mnabariki. Kwa hiyo sasa ni siku ya kuweka Mungu kubariki kitu changu mimi. Suni tu ikifika Nadhani itakuwa baraka pia.
Hizo suni wasanii mnazo nyingi sema, wewe na suni au unaogopa mwanangu?
Sure.
Kulingana mwanao kwamba oe.
Kutokana umeona, sikiza, umeona hata bro wangu hapo. Unajua bro wangu, mshikaji wangu, kila kitu. Si umeelewa? Huyu unajua ana mke unajua. Si umeelewa? Lakini kutokana huyu ana mke na mimi vitu anavyonifundisha ni na mimi nataka nipite humo. Kwa hiyo sasa naambia mdogo wangu kuoa, yani ndoa ni baraka, yani Mwenyezi Mungu ni kubariki. Ujue unaanza uchumba, mimi siamini kabisa mnakuja kuanzia ndoa. Mnaanza uchumba, urafiki, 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 mnakuja sasa mnaelewana, mnapendana, mnaelewana, kila mtu mnakuwa mshajuana changamoto, huyu ana changamoto hii, huyu ana changamoto hii. Sasa unaona dasa hapa inabidi tu tumuombe Mungu atubariki tu, wazazi nao wabariki. Ndio mimi naamini maana ndoa, au sio bro? Nakumbuka maneno yako.
Yeah, ni kweli kabisa.
Hapo hapo. Mara nyingi tunafundishwa toka tuko shuleni kwamba mara nyingi inapendeza watoto wakuwa katika mazingira ya baba na mama, au sio? Kwenye koo unapenda kumuoa mama yake mtoto wako,
Sasa ujue nikwambie, yani kwenye hapo hapo nakwambia siku ikifika siku mimi nitaiweka wazi, nitawaita wote, yani wanangu wote, waandishi wa habari wote. Hiyo siku bwana, wanangu, leo tunamvesha mtu namna gani?
so huenda akawa ni yeye Amber Lulu ama mwingine.
Sasa ujue nikwambie hiyo, yani ujue kubahatika, unaweza mwenyewe naweza nikawa sijabahatika hata kumuoa yeye. Au unasemaje? So tusiongelee mimi. Labda naye anaweza akawa mawazo yake yashabadilika tena, kashaanzisha urafiki mwingine huko. Au mimi si umeelewa? Kwa hiyo siwezi kuiongea hivi vitu vinaishi ujue bro. Hii umeona hapa tunachokiongea hapa? Hiki jua kinakuja kuishi. Yaani ukifungua kwenye mtandao unakuja kukutana nacho tu muda wowote.
Kuja kuona baba alisema kama atamuoa mama afa akagairisha.
Sio umeelewa, lakini ni vitu ambavyo vitafanyika. Maelewano, endapo kuna maelewano mazuri.
Lakini hizo plani zipo za kuoa kama ulivyotuambia kwamba Mungu atakibariki.
Unajua nikwambie sisi tumetoka kwenye ujana, tumepanda kidogo, tumepanda. Kwa hiyo the way tutaendelea kupanda ili unajua familia lazima familia uiunde nini vizuri.
Miongoni mwa comments ambayo ilitembea siku hizi mbili tatu kutoka kwa Amber Lulu ni kwamba alipost jinsi upo na mwanao unavyo enjoy moment, na watu waliweza kusifia kwamba bwana jamaa tulivyokuwa tunamzania kwamba ni mtata, lakini ana enjoy, ni good father, ni wazungu anaita. Ni kama baba fulani wa Kimarekani. Na siku nielewa baba wa Kimarekani jinsi walivyo. Sio kwamba, lakini akasema kwamba amekuja kumuona mwanae, lakini hakuna chochote, nothing else. Ile kauli ikazua utata kwa sababu Amber Boshen ni sio mtu wa kupost masuala ya mahusiano, wakiachana wakigombana, watu wakasema kuna nini behind the scene. Nikaona baadhi ya interview ulikuwa umefanya siku hizi mbili tatu, ukazungumzia zungumzia, tuwekee sawa, tuwekee clear, ni kwamba kweli mnalea tu mtoto, hakuna relationship
Yaani unajua nini nikwambie? Mimi yule baby mama wangu, au sio bwana? Kwa hiyo ninapopata chance ya kwenda kumuona mwanangu naenda kumuona kama kawaida. Ila mimi na baby mama tupo fresh, tuna maelewano mazuri, ila kuna vitu tu vidogo vidogo ndio vinakuwa vinaleta changamoto. Lakini tupo fresh kama kawaida. Ndio maana wewe ukaona sikuposti mimi, aliposti yeye kwa mapenzi yake mwenyewe, kwa kuwaambia Watanzania.
single.
Yaani yeye pale mimi nadhani kutokana na vile vitu tulikuwa na familia. Sijui umeelewa, tulikuwa family. Lakini yeye akatoka kwenye family akawaambia Watanzania wengine. Sijui umeelewa? Lakini sisi tulikuwa tuko family home, mtu mwenyewe niko sijui kama amepost hivyo vitu. Au sio bwana? Au vipi bwana?
Wewe ulitambua ikapost just for joking kwa watu wa Instagram.
Ndio maana nakwambiaje, yani yeye kataka kuwaambia Watanzania ambao wana doubt doubt sijui nini nini, yani ameweka vitu kama kavinyosha. Tukana wao sijui Emba sijui nini mtoto wake sijui wengine. Unajua comment ni nyingi, wengine wanasema mtoto mimi si nini sijui nini. Ila yule mtoto mimi yani ninavyompenda yule mtoto. Yani mimi niko lazi nikaibe nikabe kwa ajili yake yeye yule mtoto. Big time.
Na mtu pia hali.
Kutokana nini? Lazima kwanza afya ianzie kwa mama yake, nyumbani kwenye familia. Yaani huwezi amini mwanangu, mimi familia yani niko nao vizuri sana. Big time. Hata ukimfuata wewe mwenyewe, ukimfanyia mahojiano atakwambia sijawahi kulose hata siku moja. Tuko pamoja.
Kuna naomba chache sana wenye moyo kama wako hivi kibongo bongo bwana. Kuhudumia mtoto inakuwa kipengele, alafu kama vile mwanamke kihamishia mambo yake Instagram vile. Lakini Emba haikukati kabisa, ni kwamba umekuwa zaidi ya jana, miaka nyuma iliyopita.
Unajua nini mwanangu? Mimi ujue mimi nimepitia changamoto nyingi.
Kwa hiyo kuna changamoto hizi za kawaida kawaida hizi kama za maneno maneno kwenye mitandao haziniumizi kabisa. Yaani kabisa mna mwanangu, sijai kuumia na kitu kama hicho. Yaani mimi mwanangu nampenda sana mwanangu. Afu ile ni zawadi. Yule mimi mama yangu, yani nikimwangalia kabisa, yani namuona mamangu hapa. Yani ni bonge ya gift kwangu. Yani nampenda sana ule mtoto mwanangu, niko lazima nikabe au kama sina kitu ndugu zangu wengine nilokupo nao wananisaidia. Yani kwa lolote, kwa vyovyote vile yule mtoto yani. Kwanza yule mtoto anapendwa kwanza na familia yangu, kuanzia washikaji zangu. Ujue mimi umeona unavyoishi na washikaji zangu kama hao unavyoona. Mimi ni ndugu zangu kabisa. Kutokana yani naishi nao, yani sijui nikwambieje. Mimi naweza nikawa na tatizo nisiende kumwambia ndugu yangu. Nikamwambia ndugu yangu kama huyu, nikamwambia ndugu yangu kama huyu, nikamwambia. Amini nakwambia. Kwa hiyo kwanza love zipo sehemu nyingi sana. Big time mwanangu.
Huyu ni mtoto wako wa kwanza?
Huyu ni mtoto wangu wa kwanza, ndio maana nakwambia ni zawadi kwangu.
Mzee umejilinda sana ujue, ulisema yes bwana, mimi si zaizai bwana.
Pia nikwambia yani mimi mwanangu situation nilizopitia mimi. Sio umeelewa situation ambazo nimepitia mimi. Ndio maana kwanza waga siumizwagi na comment yoyote. Kwanza hizo comment mimi nachonaga mtu akicomment vibaya, mimi nampenda kutokana na ana comment afu amenifollow, mnyamwezi wangu, shabiki yangu ananipenda, afu baadaye anakuja tu ana comment vibaya. Nia na madhumuni kucomment vibaya ujue kwenye page, kwa mfano kama mtu anakuja kwenye page yangu ana comment vibaya, nia na madhumuni yeye watu wawe attention na yeye. Mimi ndo ninachoamini. Yaani si akisha comment bwana huyu mpumbavu, ujue watu wataangalia, watamwa hebu nani kamwambia bosi ni mpumbavu. Kwa hiyo watu watadili, watameshen pale nini nini nini.
Watu wanajiuliza huyu jamaa anajiamini nini?
Kwa hiyo mimi nawapenda wote. Yaani mimi nawapenda sana. Yaani mwanangu na tena wazidishe yani kucomment. Kucomment. Mimi comment zote nazitaka.
Mazuri kwa mabaya.
Yaani ujue mimi ukinicomment kwa mabaya napenda sana kuliko ukinicomment kwa mazuri. Yeah.
Kwa kumalizia hili hapa, kama mzazi, unawaambia nini watu ambao wana comment vibaya ama wanatoa comment mbaya juu ya familia yako wewe?
Mimi mbona si comment vibaya kwenye familia zao? Ndio hicho nachotaka pia niwaambie. Yaani wao wana comment vibaya kwenye familia yangu, ila mimi niga siwezi comment vibaya kwenye familia zao. Afu ninaona wao takiwa Mungu awasamee sana wanao comment vibaya. Mimi mwanangu, mimi niga, lakini maniga tuna kauli thabiti wenyewe wanakwambia. Nigga with attitude, NWA. Nigga with attitude, NWA. Au sio? Maniga sisi tuna kauli thabiti. That's why nigga with attitude, NWA 27 26 for life.
Tutapiga story nyingi. Cha mwisho kuambia watu ambao wanakufuatilia, mapiano ametoka pakati, tumetoa project zetu binafsi. La mwisho la kuambia watu ambao wanakufuatilia Emba Boshen back in the days. Kwangu mimi nakuona ni watu ambao wana muziki wao wa hip hop, ni new generation, au sio? Imebadilisha hip hop kutoka zamani kuja hivi sasa. Una neno gani la kuambia mashabiki zako Emba Boshen?
Mimi bwana, mashabiki zangu nawapenda sana, kutokana bila wao hata wewe mwenyewe bro usingekuja kunioje hapa sasa hivi. Yaani nothing. Si unajua? Kwa hiyo mimi nawapenda sana, kikubwa wazidishe upendo, wa comment, wa like, wa subscribe pale, au sio bwana, wa follow kwenye masocial yetu nini. Mungu atawasaidia na wao pia, au sio bwana? Kama huja subscribe kwenye channel yangu pale ya YouTube, andika Emba Boshen 27, vitu vyangu pale. Ukisha subscribe, yani inakupa ni rahisi sana ujumbe wangu kukufikia anytime unapodondosha. Kwa hiyo kuna project mpya inaanguka, ila sina tarehe maalum ambayo sina tarehe maalum ya hiyo project, siwezi kuambia, ila project mpya inakuja, Emba Boshen X Baby Mama kama kawaida. Watu wawe tayari, waendelee kusupport. Support yao mimi naipenda na naikubali sana, na comment zao nazipenda. Love.
Big time. Huyu jamaa ni Emba Boshen kwenye Motion kuwa millionaire. Hii kauli nilikuwa nasikia zamani.
Kuwa
Kuwa eh?
nikuweke sawa, Emba Boshen kwenye motion, poor millionaire.
Kuwa millionaire.
Poor, yani huyo hapo wametajwa watu wawili, so kuwa millionaire. Yani nyinyi sasa ile kauli ujue pale kuna Montelego, afu kuna poor millionaire, afu kuna Emba Boshen. Poor millionaire mwanangu mmoja hivi, mtoto wa Kihindi. Yani yule sio Muhindi, Mkuria kwa ufupi. Yani ana muonekano wa Kihindi. Si umeelewa? Niweke sawa.
Kama hujamjua, kuna ngoma ya Gaddafi Country Wizzy, yule mwanangu ambaye alikuwa anaongea Kihindi, yule ndo anaitwa Poor Millionaire. So kuwa, yani ile ni poor inasimama sehemu mbili, poor millionaire afu poor big nose. Nadhani nimeweka sawa. Yeah, man.
Nashukuru kwa time yako bwana Emba Boshen.
Mi pia nafurahi kama hivi nyinyi mkiwa pamoja na sisi inakuwa rahisi sana kufikisha ujumbe kwa watu wetu. Love sana.
Emba Boshen kwenye mission Poor Millionaire. I say nigga with attitude attitude.
Poor millionaire 27 26 for life, nigga with attitude, au sio bwana? Kaja Juze, au sio? Alan Big, ai Nyandu Toze, Diamond Dash G.
Exclusive. Bongo Trendy TV.